Mkubwa, mimi sijawahi kupinga hata siku moja. Ule mzigo mwe ndani yake mule pia kuna mzigo.
Eh. Afu mwanangu mbona kwa miausho miausho? Yaani mwanangu ushaanza kuleta janja janja kwamba sio mzigo ndani ya mzigo ni nini aise? Oa wewe afu unajua ni mwanangu unazingua kinyama mwanangu mimi mtaani kote mwanangu. Yaani eti oa namtafuta mtu fulani unaona nitafuta nini mwanangu?
Mwanangu, yani sikupingi hata kidogo. Shida ni ule mkoba.
Mkoba mfanyeje?
Ule mkoba kuna mzigo wako, pia kuna mzigo wa watu mule ndani.
Oa mdogo wangu sikiliza mwanangu. Usije ukaniletea ujanja ujanja mwanangu. Si umenielewa? Yaani unaniletea ujanja ujanja ili mradi kwamba ile mazingira ni kwamba wewe ugawe pasenti na mimi. Oa wewe, oa, sio poa mwanangu. Sikiliza. Wewe hapa mazingira mimi nakuchapa mzigo wako, posho yako, mzigo wangu niachie.
Ya shida yako unachukua hivi yani hizi. So hizi.
Nini shida? Kumbe kuna nini yani labda kwa mfano?
Sogea hapa. Kwa kaka kama kuna poda. Kuna poda mule.
Ah? Wawe. Acha masiara. Kumbe kuna poda mule.
Ndo maana yake.
Acha. Mule kuna mbei.
Oho.
Oa mimi sijafungua kabisa yani hata sijaangalia ndani. Kuna poda.
Ndio.
Hey. We umeambiwa au ndo mazingira vipi yani? Umeuona mwanangu? Mzigo.
Tamaa acha ujue.
Sikiliza saa, mzigo una thamani gani? Thamani gani mzigo?
Oya. Kaka, mimi na kaka tunaiba simu, sijui laptop, sijui ma TV, sawa, vitu hivyo vidogo, sawa. Ule mzigo kaka ni mkubwa kaka, na pia nini wa watu.